Wakamwona Petro akasema, hey, wewe na wewe ni mmoja wa wanafunzi wewe. Petro akakana, hey, mimi simjui mtu huyu. Maana hii ni saa ngumu. Yesu anaenda kukamilisha kazi kwa msalaba. So Petro anaogopa, hey, simjui mtu huyu. Akakana mara ya kwanza. Kajificha mahali pengine akakaa. Baadaye tunaambia, hey, huyu naye tunamuona kama hebu njoo, kama una kabla, we. Mara ya tatu kaambia, bwana wewe usilete utani, usilete joking. Wewe kabisa maneno yako na kutembea kwako kunafanana na Yesu. Kamata huyo. Akaapa viapo vingi, hakika yake. Wewe mwanamke unataka nini sasa? Simjui kabisa kabisa. Naambia hamna. Uliye karibu naye utabeba tabia yake sasa hivi. Uliye karibu naye, uliye karibu naye, aliye pamoja na wewe utashare. Hello. Petro hana namna ya kukataa. Sasa anafanana kwa sababu alikuwa karibu, alikuwa pamoja. Wakasema eka huyu naye amekuwa pamoja na Yesu, huyu hapa Emmanuel. Kuna mambo upokee ukiwa karibu na mapepo na majini na mashetani, huwezi kwepa, utabeba. Kama ni machawi na utakuwa mchawi tu, utakuwa na tabia ya kichawi. Ni mauaji, utakuwa na tabia ya uuaji tu, chuki, hasira na ghadhabu nyingi, utabeba namna ya kwake, namna ya ubaya, ubaya wa kila aina utabeba, kwa sababu uko pamoja na. Sema katika jina la Yesu, sasa nachagua. Chagua sasa. Chagua sasa. Chagua sasa. Huwezi kwepa. Please. We can't, we can't, we can't. Nani uko close naye? Wakati akifanya kazi, wakuu wa dini wakawakamata wakawacha. Sasa naambia, hey, ninyi mnakwaje mnahubiri kwa jina la Yesu namna gani? Stopisheni mahubiri yenu kabisa. Na Petro akasimama kwa ujasiri akamwambia, hey, sikiliza, hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyaona na kuyasikia kwa masikio yetu. Hey, sikieni kwa umakini. Tuwaamini ninyi ni bora, kuwasadiki ninyi ni bora, kuwasikiza ninyi au Mungu? Hukumuni wenyewe. Sema walipoona ujasiri wao, wakawapima viwango vya elimu zao, kwamba hawana elimu vitu wa samaki hawa, lakini ujasiri huu wameupata wapi? Akasema hawa kwa sababu walikuwa pamoja na Yesu. Mshangilie Bwana Mungu Mwenyezi. Mshangilie Bwana Mwenyezi vizuri. Wow! Kwa sababu walikuwa pamoja na, ndio maana ya huu ujasiri. Kuna vitu unapeana unapokuwa pamoja naye. Mungu pamoja na sisi, Emmanuel. Kama alivyoshinda na unashinda. Amen. Kama anavyoweza na wewe, kama alivyo na nguvu. Kwa nini umekuwa mnyonge sasa? Unakuwa na nani? Mbona unawoga? Yeye ni mwoga? Umetoa wapi woga? Uliye pamoja naye anahusika. Sasa chagua. Jitathmini vizuri. Kwa una mashaka mashaka, kwa una woga woga, wewe inaonyesha kwamba ni nani uko naye. Maisha yetu ya kawaida yanaonyesha ni nani tuko pamoja naye. Hello. So kuna athari, kuna matokeo. Tunaathiriwa na yeye tuliye naye. Tabia zinaathiriwa na yeye ambaye tuko naye. Amen, amen.
Tabia mbovu zinaathiriwa, tunakuwa na tabia njema kwa sababu tunaishi na tuko pamoja na aliye mwema. Haleluya. Mambo kadha wa kadha yanakufa, yanaathiriwa kwa sababu ya yeye tuliye naye. Anaweza akaathiri mambo yasiyofaa. Magonjwa yataathiriwa tu, laana zitaathiriwa tu, kwa kuwa tuliye naye yeye ni baraka. Amen. Laana haitakaa kwetu, laana itakimbia kwa sababu tuko rafiki na aliye baraka. Apewe heshima Yesu Mwokozi. Apewe heshima Yesu Mwokozi. Ningeongea mambo gani mengi zaidi hapa. Elisha alipoanza kuwa na Eliya, siku anarudi akamwambia, hey, tunaona kama vile anafanana na Eliya hivi, roho ya Eliya yuko juu ya Elisha hivi, tunaona kama amekuwa kama Eliya hivi. Ya uliyeshiriki naye, unayeshiriki naye ni nani? Una haki ya kubeba namna za mbinguni mbinguni. Mpe heshima tena Bwana Yesu vizuri.